Them that the people are the owners of this country.
Mbunge wa Eldas kaunti ya Wajir Adan Keynan amesema kuwa alilazimika kuunga mkono mswada wa fedha kwa kuwa eneo bunge lake limekumbwa na changamoto za maji, afya, elimu na miundombinu mibovu, hali iliyopelekea kuunga mkono mswada wa fedha ili huduma za dharura zifikie wakazi wake na Wakenya wote kwa jumla. Akizungumza alipohudhuria siku ya elimu katika mji wa Eldas, mbunge huyo amesema yeye na wenzake kutoka chama cha Jubilee wameamua kushirikiana na Rais William Ruto na utawala wake kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wakazi wao husika. Keynan amewataka wabunge wapinzani kuacha siasa na kuruhusu nchi kusonga mbele.
Sisi hatuna vita na chuki na mtu yote, lakini tunaangalia haki ya chama chetu ya Jubilee na pia tunaangalia haki ya wale wametuchagua, na sisi hatuna wakati ya kupiga maandamano na vitu zingine. Tukasema tutafanya kazi na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na niwaambie hivi, mwelezo wa propaganda ya ushuru, wacha niwaambie, kama serikali unajua kulipisha kodi ni chungu sana, ni ngumu, lakini kama serikali haitalipisha kodi, je, walimu watapata mishahara namna gani? Wahusika usalama watapata mishahara namna gani? Mimi nitalipwa namna gani? Wafanyikazi ya serikali MCS hakuna. Kwa hivyo tunasema, najua ushuru ni ngumu, lakini serikali pia iendelee.
Na siku chache baada ya waziri wa fedha Profesa